Kazi katika jiji la Yerusalemu mahali Yesu anakaa, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu. Amen. Ninyi ni wana wa manabii na ni mwaka wa kinabii. Lazima matendo makuu ya miujiza yawe juu ya watu. Lazima, lazima, lazima. Sikiliza, hatuombi, ni lazima matendo makuu ya miujiza yawe juu ya watu katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa hivyo iwe usiku iwe mchana, lakini ni mwaka wa kinabii. Ukisema amina, Yesu akubariki sana. Watu wa Yerusalemu ni watu wazuri, wamechangamka, ibada zao sio za kulala, wala hatujawahi kumzoea Yesu. Tunakaa na Yesu kwa tahadhari, kwa kumpenda na kumtii, tunachangamka. Amina. Kitabu cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa 22 na wa 23.
Mlango wa 10 mstari wa 22 hadi ule wa 23.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Basi Musa akanyoosha mkono wake kuelekea mbinguni,
Basi Musa akanyoosha mkono wake kuelekea mbinguni. Hebu samahani, nyoosha mkono kuelekea mbinguni. Shusha, nitakwambia kitu. Amen.
kukawa na giza nene katika nchi ya Misri muda wa siku 3.
Yaani siku tatu amenyoosha tu, hajaomba. Amefanya nini? Kawa na giza siku tatu katika nchi ya Misri.
Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe,
Yaani hakuna mtu anamuona mwenzake.
wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3.
Kama alikuwa chooni, hakutoka chooni, maana aende wapi?
Lakini wana wa Israeli wote
Lakini watoto wa Kiisraeli wote kama wewe
walikuwa na mwanga makaoni mwao.
walikuwa na mwanga majumbani mwao. Si useme amina hata hilo. Mwisho 23.
Amen.
Amen. Kichwa cha somo: hata katika giza mwisho wangu nina habari njema. Hata katika giza, eh? Hata katika giza mwisho wa kwangu mimi ni habari njema. Eh? Hata katika giza mwisho wa kwangu ni habari njema. Ni kichwa cha somo. Waisraeli wakakaa Misri kwenye giza la utumwa. Wakakaa Misri kwenye giza la utumwa miaka 400. Walipokaa Misri kwenye giza la utumwa miaka 400, siku moja Bwana Yesu Mungu wa miungu akamwambia Musa, nyosha mkono mbinguni. Hakumwambia ombe, akaita giza, akamwambia utakapoushusha giza litaingia Misri. Na giza hilo likaweka watu kwenye giza siku tatu mfululizo. Aliyekuwa ameenda bombani akabaki bombani, aliyekuwa chooni akabaki chooni, aliyekuwa sebuleni akabaki sebuleni, aliyekuwa jikoni na ugali akabaki huko. Panya zikakosa pa kwenda, maana sio giza hilo, ni kama kaburi. Bwana atusaidie sana. Siku tatu. Lakini Waisraeli katika giza hilo bado kulikuwa na mwanga. Bado kutakuwa na mwanga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha nikwambie, hata katika giza ambalo unapita, mahali unaona kwamba hakuna njia, nimekuja kutangaza habari njema. Habari njema ni kwamba wao wataona giza, wewe utaona mwanga. Wao wataona giza, wewe utaona mwanga, maana ni mtoto wa Yesu. Yerusalemu, nataka nikwambie, Yesu alikuwa ananihakikishia wakati ananionyesha atakavyofanya, kwamba hata dunia ikilia machozi ya damu, walio wake kila siku kutakuwa na habari njema. Kila siku kutakuwa na habari njema. Bwana Yesu atusaidie. Kama ni nini? Habari njema ni taarifa za matumaini zenye ushindi wa kuinua mioyo ya wengi. Giza ni kitu chochote kimenyima mwelekeo wa maisha yako. Kitu chochote, hata kama ni mtu anapambana na wewe, anakupeleka na mahakamani, kila siku anainuka na wewe, au kuna madhabahu imesimama mbele yako, hiyo ni giza. Leo Yesu atatangaza, Yesu atatangaza habari njema, Yesu atatangaza habari njema, Yesu atatangaza habari njema. Hatuko hapa kupaka upepo rangi, tuko hapa tumuone Yesu ana kwa ana, uso kwa uso, ashuka ahudumie watu. Sitaongeza kazi ambayo sintamuona Yesu katikati yetu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Matendo 7:6.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari ni ule wa 6.
Amen.
Mungu akanena hivi
Bwana Mungu akanena hivi ya kwamba
ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine,
wazao wako watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine,
nao watawafanya kuwa watumwa wao
alafu watafanywa kuwa watumwa wao.
na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400.
Miaka 400 watakuwa wanatendwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hilo ni giza. Miaka 400 ya mateso sio giza. Hawajui wanakoelekea, tena wako utumwani miaka 400. 400 sio miaka 400, 400. Miaka mingapi ya kwenye giza inayokusumbua? Unajua, wacha niwaambie, ninajivunia Yesu kwa sababu nina uhakika na mahali ninapeleka watu. Nasema hivi, nina uhakika maana ninamuona. Sikiliza, naongoza mpaka watu waliokata tamaa, lakini ninajua kuna siku nitampa vidonge vyake, maana Yesu atakuwa siku hiyo amemfungua miguu yake. Twende kwa vile naenda haraka. Wafalme wa Pili mlango wa 6. Huyo huyo uliyemaliza kusoma sasa hivi, simama tena. Kwenye nataka usome bei iliyoweka kwenye Biblia.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari ni ule wa 25.
Amen.
Njaa ikawa kuu huko Samaria,
Giza la njaa likaingia Samaria, sio iliyoko chini ya lami.
na tazama wakauhusuru.
Anzazama mji ukazungukwa.
Hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha,
Kichwa cha punda kikauzwa 80,000, kichwa cha nshuru.
na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha.
Kichotoa maji ya njiwa kiganja kimoja shilingi 5,000.
Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani,
Ikawa nilikwambia huo tu 25. Ruka nenda 28.
mfalme akamwambia.
Mfalme akamwambia, hebu ende. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa anapita ukutani,
Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema,
ndio mwanamke mmoja akamwita akisema,
unisaidie bwana wangu mfalme.
msaidie mfalme.
Akasema, Bwana asipokusaidia,
Asema hivi, Bwana Yesu kama hajaweza kukusaidia, mimi nitakusaidiaje niliye mwanadamu?
nisaidiaje mimi? Ya sakafuni au ya shikinizo?
Nataka ya sakafuni au ya shinikizoni?
Mfalme akamwambia, una nini?
Mfalme akamwambia, hebu sema hicho ulicho nacho.
Akajibu, mwanamke huyo aliniambia,
Akajibu, huyu jirani yangu mwanamke hapa,
mtoe mtoto wako tumle leo,
toa mtoto wako tumle leo.
na mtoto wangu tutamla kesho.
Mtoto wangu tutamla Jumanne.
Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla.
Tukamrosti mtoto wangu tukampiga, alikuwa mtamu.
Nikamwambia siku ya pili,
Siku ya pili baada ya mtoto wangu kuisha mpaka kichwa tumekula,
mtoe mtoto wako tumle.
toa wakwako sasa tumrosti tumle kama wakwangu.
Naye amemficha mtoto wake.
Akampeleka kwa bibi yake nje ya Samaria.
Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke,
Ruka neno mstari wa 28. Ndio habari njema nimekuambia ni habari za matumaini. Nataka nikwambie, ukiona kuna giza, ujue mwisho kuna habari njema. Maanake huwezi kuwa na habari njema mpaka kumekuwa na giza. Lazima kiwepo kizuizi, lazima uwe na mahali unapita, lazima uwepo na vita, lazima uwepo wanaokupinga, lazima ubezwe, lazima upite mahali uchumi uharibike, ujiulize unaelekea wapi. Lazima ukose kazi useme na hili naelekea wapi. Lazima ujue mpaka kesho yako unasema hivi itakuwaje. Ujue hata kesho yako, ujue hata baadaye utakula nini, uko gizani. Nataka nikwambie katika hizo habari, katikati, kwa wewe ambaye ni mtoto wa Yesu, Biblia inasema Musa akanyosha mkono mbinguni. Kama huo kwako ulionyosha, alafu nataka wakati wa kurusha hilo giza tunalirusha, unasema siku tatu kwa maadui. Alafu Musa akanyosha, nyosha na mimi. Musa akanyosha mkono mbinguni, alafu alipounyosha akashusha giza, alafu giza akalirusha siku tatu kwa maadui, likaenda siku tatu bila kuonana. Lakini Yerusalemu Yesu akaleta mwanga katika giza ambalo linazunguka. Hata kama una kazi, hata kama una kiwanja, hata kama una gari, hata kama hujui utakula nini, hata kama watoto wamerudishwa, nataka nikwambie ni giza, lakini siku tatu hizo zikiisha, Wamisri ndio wataomboleza. Wewe kila siku kutakuwa na mwanga. Haijalishi Bwana. Ndio maana nikakuhakikishia hii kazi ningekuwa nimeitwa na dini, ningekuwa nimeshaondoka, lakini nimeitwa na huyu jamaa anaitwa Yesu. Bwana atusaidie. Jana wakati ananiambia ninakuongezea nguvu ya utabiri, jana ananiambia ukishika kensa hivi inachomoka huko yenyewe. Oh, nikamshukuru Yesu, nikamwambia kaa mbinguni. Giza, giza, watu Watu wamekaa, kichwa cha punda kinauzwa 80,000. Kwa nini kiuzwa 80,000? Maana ngoja nikwambie, kichwa cha kitimoto kilishaisha, kichwa cha nani cha kondoo kimeisha, kichwa cha mbwa kimeshauzwa kimeisha. Yaani vichwa vyote vimeisha. Wa mwisho walikuwa punda. Kwa hiyo walikuwa wamekula mambwa walikuwa wengi, punda ndiye alikuwa amebaki peke yake. Kikapanda bei, maana kila mtu alikuwa anafuga mbwa, wakala. Wakafanya nini? Maji ya kundi yalikuwa yameisha, maji ya jogoo yameisha, yalikuwa yamebaki ya njiwa, yakauzwa 5,000. Hivi unanielewa? Katika giza hilo, hilo ni giza. Ikafika mahali watu wakala watoto. Hivi unanielewa? Haikuwa giza hilo kwenye maisha yako? Si ni mahali pabaya wanapita jamani. Twende kwenye mwanga. Wafalme wa Pili mlango wa 7. Ruka nenda 7.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari ule wa 3 na wa 4.
Amen.
Basi palikuwa na watu wanne wenye ukoma
Kulikuwa kuna watu wanne lakini wana ukoma.
penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wanakaa kwenye lango la mji. Wakaanza kuongea. Tunafia hapa, kwa nini tukae hapa tufia hapa?
Tukisema tunaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Tukisema tuingie mjini, mjini kuna njaa. Bado tutafia tu mjini.
Nasi tukikaa hapa
Bado tukikaa hapa kwenye lango la Samaria, bado tutakufa tu.
tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliingilie jeshi la Washami.
Twendeni tuingilie jeshi la Washami. Mwisho 4.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Wakiamua kutuacha tuishi, tutaishi.
wakituua tutakufa tu.
Wakituua, hiyo ndio ilikuwa tufe hata kwa njaa. Wakaondoka.
Wakakimbia kungali giza bado,
Wakaondoka wakakimbia kungali giza bado.
wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama ilivyokuwa.
Wakaacha hema zao, wakaacha farasi zao, wakaacha punda zao, wakaacha kila kitu kama ilivyokuwa.
Wakakimbilia wapate kujiponya nafsi zao.
Wakaamua kukimbia waponye mioyo yao. Hao ni Washami sasa.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Basi wale wenye ukoma walipofika
Wale ukoma sasa wanafika mwisho wa kituo,
mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa,
wakaingia kwenye hema moja tu, wakakuta na kila kitu, wakasahau habari ya 80,000 kwa kichwa moja ya punda, wakala na kunywa mpaka soda vipo na juisi, maana si kambi ya jeshi.
wakachukua fedha na dhahabu
Wakachukua fedha na dhahabu,
na mavazi, wakaenda wakaficha.
wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaficha kwanza, wakarudi,
Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha.
wakaingia kwenye hema ya pili, wakachukua na yenyewe vitu wakaficha. Mpaka 9.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema.
Ndipo wakaambizana, haya tunayofanya si mema tu.
Leo ni siku ya habari njema.
Oh, leo ni siku ya habari njema, unaweza ukaacha hapo katika jina la Yesu. Leo ni siku ya habari. Mwambie mwenzako leo ni siku ya habari njema. Naona hakuelewi, mtikise, mwambie leo ni siku ya habari njema. Wow, tikisa huyo, tikisa. Mavi ya njiwa mkono mmoja unauzwa 5,000. Watoto wamechinjwa, wameliwa, wamerostiwa. Na huyo mama anakuambia mtoto mwenzake sikio lilikuwa tamu, maana walilikanga kwa kulikanga. Kwa hiyo wakaligeuza akaliwa kama chapati. Ilipofika wakaka akaruka. Bwana atusaidie sana. Giza likatanda, giza la njaa, watu matumaini yakaisha. Wakatoka watu wanne wakoma. Wakati wewe una Yesu, wewe huwezi kuwa mkoma. Huwezi kuwa mkoma katika jina la Yesu. Wakatoka watu wanne wakaingia kwenye kambi ya Washami. Kumbe Yesu amewasikizisha Washami. Wanasema kama ni kufa, tukikaa getini tutakufa, tukienda mjini tutakufa, lakini wacha tuingie hapa kwenye hii kambi ya jeshi. Kama wakiamua kutuua, ndio ilikuwa hukumu yetu, lakini sisi tumeamua tunataka habari njema. Tunajua miguu yetu imebeba habari njema. Biblia inasema ni vizuri kama nini miguu ipelekayo habari njema. Wao miguu yao wakarudi na habari njema. Na mimi ninazo habari njema jioni ya leo. Wewe mchana wa leo mahali unapita, nataka nikwambie, Yesu amenituma nikwambie hivi, katika giza unalopita anaamua kufanya huko habari njema. Yaani hilo giza ameligeuza kuwa habari njema. Yaani nasema hivi, hilo giza unaloliona litageuka mwisho wake ni habari njema. Ni habari njema. Watu wamekula watoto. Nataka nikwambie huyo mtoto alikuwa mtamu. Alikuwa mtamu maana walikula mpaka vidole. Hiyo ni njaa au ilikuwa shetani? Sio shetani ndogo, ni ngoromiko. Njaa. Biblia haijawahi kusema uongo. Kilichoandikwa ndivyo.
Kilivyotokea. Hivi mnanielewa watu mlioko kwa msemeni amina? Sasa angalia, lakini katika giza hilo, na mimi nimekuja kukutangazia, wacha nikwambie. Giza linakusumbua nini? Eti huoni mbele, eti huoni kwamba itakuwaje kesho. Nataka nikwambie ziko habari njema, ziko habari njema, ziko habari njema katika jina la Yesu. Siku ya leo wakasema, leo tunazo habari njema, leo ninazo habari njema kwamba katika giza uliokuwa unapita Yesu anafanya mwanga. Kwa Wamisri kutakuwa na giza, lakini kwako kutakuwa mwanga. Waangalie giza siku tatu, watu siku tatu hawaonani, lakini kwa Waisraeli kuna mwanga. Ndio maana Yesu alipokuwa ananionyesha itakavyosimama tena, hiyo kitu niliyotaja haijulikani na jina kubwa hivi, akaniambia kwangu nanyunyiza dawa, ananyunyiza damu yake. Nikasema oh, mimi ni nani mpaka Yesu atukumbuke? Hii nchi ina watumishi hujawahi kuona ni wengi. Kwa hiyo amenipendelea tu kuja kuniambia kwamba hii jamaa inaenda kuwa sugu, maana si ninashindana naye, ninajenga na viwanda, sio kitu kibaya, lakini anataka kujua kujulikana kwamba yeye ni mbabe. Hivi unanielewa? Lakini wa kwake kuna mwanga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, ni kweli umekaa kwenye hiyo nyumba mpaka watu wanajua ni ya kwako. Wacha nikwambie, mnazo habari njema. Yesu anaenda kugeuza, Yesu anaenda kugeuza muda wowote. Wewe unasema umedaiwa. Mimi niliwahi kudaiwa 600,000 ya nyumba, 600,000, 600,000, 600,000. Wewe naombea watu wanapona, lakini sio mimi kwangu hamna kitu. Lakini siku moja tu Yesu akabadilisha. Siku moja tu Yesu akabadilisha. Yesu atageuza. Unaona hii miiba na nililetewa hii. Hata huu mti ninao na mimi kwangu, lakini ni mweusi. Nimeenda kutafuta watababu huko. Angalia watu wamewekea wengine giza. La miiba, miiba. Maisha ya watu yamepana mahali. Hatutaacha hata mmoja. Hatutawaacha kama Yesu aishivyo. Hatutawaacha kama Yesu aishivyo. Huyo aliyesimama mbele yako leo tunamgawana katika jina la Yesu. Kuna nyembe usiku, sikiliza, tunamkata kipande kipande taratibu. Maana tukimkata kwa panga hata tunamkata taratibu, kacha inatoka moja, tunamkata moja moja mpaka aache kukaa mbele ya watu. Hata ufanya hivi na akina Yeremia na akina Isaya, manabii hao walikuwa wanafanya kwa vitendo. Mmoja kiatu kilisha akamrushia Yesu, akamwambia Yesu, shika hicho kiatu, kama ununulii kiatu shauri yako. Kesho yake akakuta viatu vimewekwa mlangoni, akavaa akaenda kaendelea na kazi. Sasa unasemaje? Lazima nifanye kibibilia. Unaongea, simama. Simama. Simama Martha. Simama, simama. Happy. Unaitwa simama. Ndio. Kwa nini atakatwa tena atawekwa fungu na mnafiki? Kwa sababu amezuia maisha ya watu. Wakati Yesu anasema na mimi, unaona hii uliona hii hapa. Yesu ananiambia kuna mtu alikausha maisha yako. Ametembea nao akiyakausha. Leo unamkata kipande baada ya kipande hapa hapa. Tunamkata, usiogope ni nani. Nataka nikwambie Jaela atabarikiwa maana alimua Sisera. Na sisi leo tutammaliza huyo mtu, unamkata kipande kipande. Kuna mtu amekuwa ameiba kwa maisha yako. Usingekuwa hapo uliko. Yaani nilikuwa ninaona ninajaribu kukupitisha mpaka mimi ninachoka. Nimepambana, kumbe mbele yako ulishaandikiwa tayari baraka. Imekuja. Yaani Yesu ananionyesha, unaona ile nguo bouncer amevaa? Ndio hivyo alinionyesha. Ndicho kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Siku 1690 Yesu aliachilia tangu ulipookoka. Wala nilikuwa sijakusemesha, mnalo muda kwamba kuanzia hapo mambo yako yafunguke. Lakini kuna mtu akaja akasimama hapo kama mti mkavu hivi. Na hazijaisha hizo siku. Nataka nikwambie hizo zilizobaki. Unaweza ukagawanya kwa 360, utajua ni miaka mingapi. Kwamba hizo Yesu aliandika neema kwako, wakazuia. Leo tutamgawana huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka unachoma. Yaani ukipita unachoma. Ukipita huku unachoma. Nataka nikwambie leo atakatwa kipande kipande katika jina la Yesu. Si nimesoma hapo. Maisha yako yalikuwa yanang'ara. Yanang'ara sana. Lakini wakayagandisha. Yakaganda hivi. Wameweka mahali ili yasisogee. Yanazunguka pale yaliko pale yaliko. Yanazunguka muda. Hukutakiwa kwa hapa uliko. Wanakuvuruga na kichwa saa nyingine ili ukosane na Yesu tu, alafu urudi nyuma. Leo, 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 leo Yesu atamgawana hata ulimi wake hautaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Sikiliza, wamechukua sura ambayo ili wakuvurugia. Wanajua nyota yako inang'aaga. Wanahakikisha ukienda kazini, ukiingia utatolewa. Mume anayetakiwa aje, atakuja mpaka hapa, ya atapigwa hivi, alafu itakuja boya ambaye na mke. Lakini ni watu kuna kitu wamesoma, sikijui. Sikijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anacheza na maisha yako. Hataki aende mbele, hataki aende nyuma. Leo Yesu anatoka naye. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Maisha yalikaushwa ya kwako. Yalikaushwa. Kwa hiyo leo nataka nitafute mahali nistawishe maisha yako. Yaani waliyakausha vile, yani ili kisiendelee chochote, uwe hivi mpaka siku Yesu atarudi. Sema sitakuwa hivi, Yesu atafanya njia. Yesu akubariki. Yes, samahani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mtu aliyeshikiliwa kama anavyokata hivi, mtu yeyote ndivyo utakatwa kipande kipande, kata mpaka chini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kata katikati, yes, kata mpaka aishi. Hivyo ndivyo anavyokata. Huyo mtu alikushikiaga hivyo ndivyo atakatwa, hataonekana tena. Leo anakatwa, amekuwa mwiba kwako. Kuanzia sasa Yesu anakukatakata. Kila mtu ambaye kuna mtu amekuwa mwiba kwako, Yesu anamkatakata. Yesu anamkatakata katika jina la Yesu. Na kukatakata, maana Yesu amenipa mamlaka. Yesu, na kwa jina la Yesu, Yesu anamkata vipande vipande kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunamkata vipande hapo katika jina la Yesu. Nataka mstari mwambie leo ndio mwisho wangu, utashindia tena. Amen. Hapo imezuiliwa. Yesu alitoa hizo uwe wewe umesha 1690. 1690. Namsikia Yesu akisema na mimi. Aliniambia, sasa sikiliza, ulitakuwa maisha yako yameshabadilika. Sasa ndivyo maisha yako kuanzia hapo Yesu anamaliza hiki. Na kila mtu aliyefungwa mafundo sita yote anakatwa katika jina la Yesu. 2, 3. Katika miaka yako yote ambayo ulizuiliwa, wale vile unazunguka hivi, ndivyo Yesu atakavyofanya. Kufumba na kufumbua, Yesu atafanya jambo hili ndani ya miezi mitatu katika jina la Yesu. Nafanya niliyoagizwa na Yesu, sitafanya ya kwangu. 3, 4, 5, 6, 7, basi kwisha. Leo, leo, leo. Yaani walikufunika hivi eti Mariamu usionekane. Wachumba wazuri kama wanapita. Hey, nini iko hapo? Sio mtu. Nataka nikwambie, Yesu anakufungua leo, anavua hiyo sura katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu. Katika hiyo sura, achia sura yake, achia sura yake, achia sura yake, achia. Unaachia sura, unaachia hii sura, unaachia hii sura, unaachia sura. Kwa jina la Yesu. Achia hii sura, achia sura kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Achia sura yake. Achia sura yake. Achia sura yake. Nafuta kila mlichosoma, nafuta, mlifuta, nafuta. Ndio maana ukienda kazini, unaenda unaingia kazini, alafu unatolewa, wengine wanaingia. Kuanzia sasa unapata kipaumbele. Kwa damu ya Yesu, na la Yesu. Hiyo nguvu. Kuanzia sasa. Yuka kwa damu ya Yesu. Na la Yesu Kristo. Na la Yesu wameshikiliaga. Katika kwa damu ya Yesu. Vunjika adui wa msalaba. Yuka kuanzia sasa. Mali walikuwa umeshikiliwa, uliyeshika yani, walipokuwa wamemzuilia, walipokuwa wamemzuilia Yesu Kristo, ameshikilia. Mwisho ya tatu, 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 katika jina la Yesu utakuwa mtu mwingine tangu leo. Katika giza wewe utaona historia itakuwa mpya. Mfungua, atakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu, amen. Kuanzia sasa maisha yako, maisha yako nayafungua, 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 nayafungua kama alivyokatwa vipande vitatu, ndivyo kuanzia hapo kwa damu ya Yesu hiyo kapa moto. Na tangu sasa yako ni maka pa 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 pa, 1, 2, 3 kwa jina la Yesu, 3 kwa jina la Yesu, 3 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa Yesu anakutoa hapo walikokufungia na sengenge na zikata kwa jina la Yesu. Aliweka miiba mbele yako, hawakujua Yesu ataona. Unajua, wacha nikwambie, wakati wanaweka miiba hawakujua Yesu anaona. Wanaweka, unapita mtoto wa watu, ukipita wanakuchoma. Umepita, angalia, ukipita kwenye elimu wanachoma, unapita kwenye nani, kwenye mahusiano wanachoma, unapita kwenye kazi wanachoma.
Wamekatika vile, miiba haitakuwa mbele yako, miiba haitakuwa mbele yako. Maji, omba maji. Yesu anabadilisha sura yako. Yesu anabadilisha sura yako. Yesu anabadilisha sura yako, hutakuwa tena kila aliyesimama mbele yako kama mama ya mwisho, kila aliyesimama mbele yako rekamaria kokose kamaka. Yesu anakupa sura nyingine. Kuanzia leo utakuwa kama ulivyokuwa. Miiba walioweka, hiyo miiba, hiyo miiba, hiyo miiba, hiyo miiba, hiyo miiba, wamekuwa mwiba kwako. Yesu amekuja na upanga, anakata kuanzia sasa. Maisha yako hayatazingirwa tena, wamezingira yamekuwa kweli. Simama dada yangu, wamesimama, wakasimama, wanachua ni wajinga, lakini unajua ndivyo shetani alivyo, akakausha. Lakini kama ulivyomkatakata, Yesu aliambia umkatekate. Nataka nikwambie ndivyo imekatika. Kuanzia sasa miguu yako inaingia Kanaani. Yuko Yesu aliyebeba msalaba. Naomba maji kidogo kidogo tu, hii ni mara mbili tu. Yesu anamaliza kabisa. Utakuwa Martha wa zamani, utakuwa happy katika Kristo Yesu. Maisha yako yatakuwa ya furaha, very happy life. Naomba kanga, naomba maji ya mwisho, naomba maji ya mwisho kule kama sendere kali yako mara tatu. Yesu ayabadilishe kabisa. Reka moria kakaseka mulikanda kaseka moko. Kuanzia sasa sura yako sio hii. Kifungo miaka yote 40, miaka yote kinakufa, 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 kinakufa. Molikapaseka. Yesu akupe hatua mpya, miguu yako iingie Kanaani, na mbingu zimesikia na madhabahu hii katika jina la Yesu, amen. Mshike mkono wa tu. Zilikuwa zimeandikwa kwamba katika hizo siku zote utafanikiwa, lakini maadui wakazibana, wakazibana mtumishi wa Yesu, wakazibana. Naomba nikuvalishe tu koti, alafu Yesu akupe utukufu mwingine. Kinabii tu, kinabii very simple, vaa koti na kuvalisha tu koti. Yaani nataka hivi Yesu na wewe akumbuka akupe utukufu mwingine. Hebu vaa koti. Utukufu utakaotembea na wewe kama ulivyovaa hii koti ya mtumishi wa Yesu, utukufu utatembea na wewe. Na hizo siku kwa sababu umeonyesha uaminifu. Nisikilize nikwambie, mwaminifu. Njoo mtumishi, njoo, njoo, njoo. Simama pale. Kwa sababu umeonyesha uaminifu, Yesu atakuvua yale ya zamani hivi hivi, alafu atayakunguta kunguta hivi, atayatupa madhabahuni, tupa madhabahuni. Yoko yokomoria yakamose kuanzia sasa yokomosikapakashokoria maka kuanzia sasa kwa njoo panda hapa, weka maji huko, leta huyo aliyeshika mikono yako leo. Yesu anaing'oa yote hiyo kiroho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu yoko unaachia mikono, ondoka kwenye mikono, ondoka kwenye mikono, achia mikono yake, achia mikono yake, hii mikono achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza sasa hii mikono, mikono kule iliko tunaikatakata. Mikono yako itabeba baraka, haitakaa kwenye vyuma vya watu, haitakaa kwa watu. Yakamoseka. Moja, moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu. Tatu, haya, achia, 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 achia. Unaachia, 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 unaachia. Tumeelewana? Tumeelewana? Unaachia mikono yake. Leo utajiri na heshima utaandamana naye. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Tena moja, mbili, tatu. Katika moto uliopita. Na mikono hii naileta madhabahuni, ilete pale madhabahuni. Yesu ataisha. Leta madhabahuni, weka kwenye madhabahu. Weka kwenye mikono. Weka madhabahuni. Kwa damu ya Yesu. Mikono hii iko madhabahuni. Yesu ameifungua. Yesu anakufungua. Utarudisha utajiri na heshima, anarudisha kwako. Utafanya kazi watu wengine wachukue. Anaga ujinga, asiwe na kitu chochote. Yesu, nimetumia damu yako ilivyomwagika huku, kuanzia hapo ndivyo kila laana walisema yetu uishi maisha ya ufukara. Yesu amebadilisha. Kama ilivyodondoka hapa ni msalabani. Ile damu ya Yesu ndio imekuosha hii laana. Laana aliyotamka huyo mtu akasema ukiwa Mkristo kwamba usifanikiwe, leo naiondoa. Yokomole kasa.
Kifungo vyake ninavikatakata. Kwa hiyo mikono yako Yesu ataitakasa kwa damu yake iliyomwagika msalabani, na huku inakomwagikia ndivyo unavyofunguliwa katika jina la Yesu. Mikono itamiliki jumba, itamiliki viwanja, itamiliki biashara, itamiliki magari. Kuanzia sasa hataonekana mtu ambaye atasema neno huko kwenu likamea. Ardhi ya kwenu imesikia na mbingu imesikia na Yerusalemu umefunguliwa. Mtu aliyenena laana, wewe umekimbilia kwa Yesu, na ndivyo mikono yako itakavyokuwa misafi na utapokea kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Amen.
Madhabahu. Ndivyo Yesu Kristo Mungu wa mbinguni, njia zao zitaonekana wazi wazi. Na tangu sasa kwa maneno haya ya kinabii, Yesu ameondoa giza mbele yako, anatangaza habari njema. Amen.